Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kusafisha jina lako unapokuwa umechafuliwa. Wakati mwingine sisi binadamu tunaingia katika skando mbalimbali. Unaweza ukashangaa ukachafuliwa katika mitandao, ukachafuliwa katika ukoo, ukachafuliwa katika mtaa, yani ukajikuta jina lako linasemwa vibaya kila mahali. Wakati mwingine ni mtu amekusababishia, ni uzushi wa watu. Wakati mwingine ulifanya kosa bila wewe kujua madhara yake. Hii ni sehemu ya maisha ya kibinadamu. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kusafisha jina lako. Jinsi ya kusafisha jina lako. Sasa tutatumia element ya maji. Kumbuka nimewahi kufundisha kwamba maji ni moja katika element nne za dunia ambazo zinamuumba binadamu, wanyama pamoja na mimea ambazo zinafanya waendelee kuwa hai. Mpendwa mtazamaji, maji usipoyanywa utayaoga. Maji hayana adui, si kwa miti, si kwa wanyama, si kwa binadamu. Maji hayana adui. Sasa utatumiaje element ya maji ili usafishe jina lako? Utatakiwa uwe na maji ya asili. Maji ya asili, mimi mara nyingi natumia maji ya mvua. Kama hauna maji ya mvua, utaweka kwenye glass kama hivi. Kama hauna maji ya mvua, utatumia maji ya baharini. Kama hauna maji ya baharini, utatumia maji ya mto, lakini hakikisha uwe ni mto unaotiririka, sio mto uliotuama kama bwawa, hapana. Au maji ya baharini, maji ya mvua, yasiwe maji ya bomba. Maji ya bomba hapana. Haya yanakuwa ni maji yameshatibiwa, kwa hiyo hatufai. Tutatumia maji ya asili. Utachukua jina lako, utachukua karatasi nyeupe kama hii, plain paper, utaandika jina lako. Kwa mfano mimi hapa nimeandika jina la kwangu. Andika jina lako wewe ambaye umechafuliwa jina lako. Halafu utachukua chumvi ya mawe, utakuwa na chumvi ya mawe, sea salt hii, wengine wanaita chumvi ya mawe. Halafu utachukua hii karatasi utaweka ndani ya haya maji, maji ya asili. Hakikisha maji yawe mengi, karatasi yote izame ndani. Chukua chumvi ya mawe weka. Halafu utaiacha kwa muda wa nusu saa nje juani. Kumbuka wanaokuchafua wanakuchafua hadharani, iwe mchana iwe usiku. Kwa utaiweka nje juani kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa utachukua haya maji na hii karatasi ambavyo tayari umeshachanganya na chumvi ya mawe, utamuomba Mwenyezi Mungu. Utaambia asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya haya maji. Jina langu linasemwa vibaya kila mahali. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya haya maji na kwa nguvu ya hii chumvi ukapate kusafisha jina langu. Utakuwa unanuia asubuhi na jioni. Utasema kwa nguvu ya maji, kwa nguvu ya maji, kwa nguvu ya chumvi ninasafisha jina langu. Popote jina langu litakaposikika likapate kusikika vizuri. Yoyote yule anayenisema vibaya asiamini, masikio ya watu yasiamini kama mimi naweza kufanya hiki kitu. Nadhani huwa mnaona kuna baadhi ya watu nakuta naingia katika skendo mbaya, lakini hakuna mtu atakayeamini. Usifikiri ni bure, lazima wanatumia remedies, aidha kwenda kwa waganga au kwenda kuombewa au popote. Lakini kumbuka, wanafundisha mara nyingi, imani isiyo na matendo imekufa. Hata kama unaamini, lakini fanya na kitendo cha imani. Utasali kila baada ya siku 7 unamwaga haya maji, mwaga kwenye mti au maua, unaweka tena maji mengine. Fanya hii remedy kwa muda wa wiki 6. Baada ya wiki 6 hakuna mtu yoyote atakayeamini kwamba wewe umefanya hiki kitendo. Na baada ya siku 7 unaweza ukashangaa katika watu wanaokuchafua hao hao tena wakaanza kujitokeza kukutetea. Ah, bwana huyu bwana hawezi kufanya hivi bwana. Au ukapata mtu ambaye atakwambia kweli ulifanya hivi, basi fanya hivi, fanya hivi. Au labda una matatizo ya kisheria, basi fanya hivi. Utapata lazima mwongozo kupitia nguvu ya maji na chumvi. Maji yako connected na universe, na ulimwengu. Mwili wako umeunganishwa na ulimwengu. Ubongo wako umeunganishwa na universe, ulimwengu. Na ulimwengu unawasiliana na macho yako. Macho yako yanapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo unapata tafsiri. Na ndio maana unapokuwa umelala, jizoeshe sana kuwa unakunywa maji usiku kabla ya kulala. Mimi binafsi huwa nakunywa maji ya mvua kabla ya kulala, glasi 1 au 2.
Kazi ya maji ni kuniletea taarifa ninapokuwa usingizini. Nina uwezo wa kuota vitu vijavyo mbele. Nina uwezo wa kumuota mtu anavyonifikiria na nikapangua. Unapanguaje? Kwa kutumia maji haya haya. Kwa mfano ubongo una tabia ya kujua mambo yajayo. Utajuaje? Kwa njia ya ndoto. Kuna watu wananipigia simu, mimi nikiota kitu lazima kitokee. Kwa hiyo ubongo wako uko connected na universe. Ukiota kitu kizuri au kibaya, tumia maji. Utafanyaje maji? Amka asubuhi, chukua maji ya asili kama nilivyoelekeza, weka chumvi ya mawe, halafu osha uso. Utasema kwa nguvu ya maji, kwa nguvu ya ulimwengu, ndoto hii niliyoiota kama ni mbaya, sema haitatokea kwangu. Lakini hakikisha usinawie chooni, nawia uwanjani. Ndoto hii nzuri niliyoiota na itokee haraka. Ardhi huwa inasikia, ndio maana nataka uende uwanjani, katikati ya uwanja wa nyumba unayoishi. Epuka sana kwa mnaweka tiles kila mahali, unafunga tiles. Hakuna sehemu ambayo utapata mchanga wa asili wa nyumbani kwako. Acha kieneo kidogo, hata sehemu ya maua. Ardhi ijue kwamba kuna kitu kilifanyika hapa. Anyway, somo la leo nilikuwa nazungumzia nguvu ya maji kusafisha jina lako lililochafuliwa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani. Tunazo dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, unatumia kwa muda wa wiki 2, unapona, utakula kila chakula. Ukiona unakuwa unapima kila mahali, unaambiwa typhoid sugu, amiba sugu, amiba sugu, amiba isiyosikia dawa, ujue hivyo ni vidonda vya tumbo tayari, wadudu wameshatoboa utumbo. Na pengine ukipima unaweza kukuta na wadudu wa H. pylori. Na hizo vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto na kubagua vyakula. Ukila dagaa, ukila maharage, ukila matunda yenye asidi kama machungwa, malimao, pilipili, tumbo linawaka moto na kiungulia. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Dawa hizi, mpendwa mtazamaji, nimezifanyia utafiti kwa zaidi ya miaka 20. Kama uvimbe unazidi sentimita 7 au kansa hatua ya kwanza, utakiwa kumaliza dozi 2. Lakini kama iko uvimbe hauzidi sentimita 7, dozi 1 inakutosha. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya kutumia kwa muda wa siku 30, na sasa hivi nimeiboresha zaidi. Ndani ya siku 10 utaanza kuona matokeo, pressure itaanza kushuka, sukari itaanza kushuka. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa upande wa wanaume waliojichua masturbation, lakini mwanaume aliyejichua anatumia dozi wiki 6. Matatizo ya pressure, sukari pia yanaharibu nguvu za kiume, kuendesha sana baskeli na pikipiki. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, kifua kinabana na unakuwa na hema kama filimbi, fyu fyu, dozi ya wiki 3 utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, dawa za kusafisha mawe kwenye figo, wahi mapema kabla hazijaferi. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Biashara yako haina wateja, ni dawa ya kuchoma, kuoga na kujipaka. Lakini pia jifunze sana kutumia remedy zinazofundisha, hasa hasa remedy ya mdarasini inavuta sana fedha. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, mvuto, upendo na kila mtu, kila utakapofika mahali watu wafurahi kuona. Na ninatuma kokote duniani, Afrika na nje ya Afrika. Kwa watu wa TikTok namba zangu ziko kwenye profile. Kwa watu wa YouTube namba yangu huwa ninaandika pale kwenye kichwa cha habari cha video. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kwamba ndani yako kuna kila kitu. Ulimwengu unaoona nje uko ndani yako. Ni kiasi cha kutamka, unaachilia, unafanya vitendo vya imani, halafu subiria universe itakuletea kitu unachotaka. Asante kwa kunitazama. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukikuta wakati mwingine sipatikani ama simu iko busy sana, andika message ya kawaida au andika message ya WhatsApp, nitakujibu. Andika message, usinitumie voice. Usipige kwa video. Ukitaka kuniona kwa video, either unitafute ama uniangalie hapa. Lakini ukiniandikia message ya kawaida nitaijibu, ukinipigia simu nitaijibu. Asante mpendwa mtazamaji, karibu kwa kipindi kingine. Bye.